Mwaka 2025 umeanza kwa kishindo katika sekta ya utalii nchini Tanzania. Kwa mara ya kwanza katika historia, nchi ya Tanzania imefanikiwa kuvuka lengo la kufikisha idadi ya watalii milioni 5, ikiwa ni mapema zaidi kuliko ilivyotarajiwa, ambapo jumla ya watalii 5,360,247 wanatajwa kuitembelea Tanzania, ikiwa ni ongezeko kubwa lililochangiwa zaidi na watalii wa ndani ambao wamefikia 3,218,352, huku watalii wa kimataifa wakiwa 2,141,895. Moja kati ya sababu tajwa iliyoongeza idadi hiyo ya watalii Tanzania ni filamu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, The Tanzania Royal Tour ya mwaka 2021, na kupelekea serikali kuongeza jitihada katika maeneo mbalimbali ya sekta ya utalii, ikiwemo uboreshaji wa miundombinu katika baadhi ya maeneo ya kiutalii na kuongeza miradi ya maendeleo ya utalii. Miongoni mwa eneo muhimu lililoguswa na uwekezaji huo ni pori la akiba la Pande lililopo jijini Dar es Salaam ndani ya wilaya ya Kinondoni, iliyopakana pia na wilaya ya Ubungo, ikiwa ni eneo pekee la msitu uliosalia ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa uzio wa bustani ya wanyamapori na kuingiza wanyamapori kutoka maeneo mbalimbali ya hifadhi za Tanzania wakiwemo swala, twiga, simba na duma, kama ambavyo afisa utalii kutoka pori hilo Mustafa Yusuf Buyogera anavyoelezea juu ya hatua zilizofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan katika pori hilo lililopo chini ya mamlaka ya usimamizi wa wanyama pori Tanzania TAWA.
Kipindi cha nyuma pori la akiba Pande lilikuwa likifanya utalii, lakini utalii ambao ulikuwa ukifanyika kipindi hicho ulikuwa ni utalii wa kutembea, tunasema nature walk, utalii wa kukimbia, tunasema trail run. Tulikuwa tukifanya ma event tofauti tofauti hapo, watu wanakuja hapo wanakimbia na wanaenjoy, na hivi tunafanya utalii wa camping. Lakini kwa sasa kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia filamu yake ya Royal Tour, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika katika pori hili la akiba Pande. Niseme tu kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais kupitia fedha za Uviko aliweza kuchangia baadhi ya miundombinu katika hifadhi zetu, na sisi Pande au mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori ni mojawapo ambao tulifaidika na miradi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tumejenga uzio mkubwa kabisa ndani ya hifadhi ambao tumehifadhi wanyama mbalimbali. Tuna cage za wanyama hao kama simba, duma pamoja na mamba. Kwa utaona ni namna gani serikali imeongeza juhudi katika kuhakikisha kwamba pori la akiba Pande ndani ya jiji la Dar es Salaam inakuwa ni kitovu cha utalii. Kwa sasa tuna idadi ya wanyama wapatao 60, lakini tunakwenda kuongeza wanyama zaidi ya 100 katika pori hili. Mheshimiwa Rais anapambana kuhakikisha kwamba vivutio vya utalii vinavyojulikana ndani ya Watanzania wenyewe na nje ya Tanzania.
Mwamko upoje kwa wananchi na Watanzania kwa ujumla katika kutembelea hifadhi, hususan ukilinganisha na jitihada hizo za serikali? Lakini pia kupitia mabadiliko hayo, wananchi waishio karibu na hifadhi hiyo wananufaika vipi na uwepo wa uwekezaji wa hifadhi karibu na makazi yao?
23 24 tulipata takriban ya wageni 1500, lakini 24 25 mpaka sasa hivi na mwaka tujaumaliza, lakini tuna idadi ya wageni zaidi ya 3000. Utaona ni jinsi gani mwamko wa Tanzania sawa wameupokea kupitia filamu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, jinsi anavyotangaza utalii wa Tanzania, wamepokea kwa mwamko mkubwa sana. Kwa hiyo wananchi wanazidi kujitokeza kwa wingi kutembea na kujua maliasili zao na vivutio na shughuli za utalii ambazo zinafanyika pori la akiba Pande. Kama nilivyosema awali, kuna miradi mingi sana ambayo inajengwa humu ndani na inaendelea kujengwa na mingine imekamilika. Wananchi hawa hawa wanaoizunguka pori hili wameanza kuona manufaa makubwa sana ambayo wanayapata kutokana na hifadhi ya pori la akiba Pande. Baadhi yao wamepata ajira kama vibarua ndani ya hifadhi, miradi kutoka miradi inaendelea, lakini wengine ambao kidogo wamesoma mpaka elimu ya form 4 mpaka form 6 wamepata ajira, wengine ni wapishi humu ndani, wengine ni wahudumu humu ndani. Lakini vile vile kuna vijana hawa bodaboda ambao wamekuwa wakifanya shughuli zao kutafutia kipato. Wamekuwa wakibeba wageni, wanachukua wageni ndani na kuwatoa nje, Na wengine wanawatoa nje na kuwaleta ndani. Utaona ndugu mtangazaji hapo ni namna gani jamii inafaidika na pori hili.
Shukrani nyingi nyingi na nyingi zaidi tunapeleka kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mwenyekiti pia wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Mama yetu amefanya mengi sana, hasa kupitia hii Royal Tour ambayo ameifanya. Watalii wameongezeka na tumekuwa na imani kubwa kwamba kumbe kinawezekana Tanzania yetu kupata faida nyingi kupitia misitu yetu.
Kwa majina naitwa James Charles Mbugi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM Mabwepande. Leo nimefika kwenye hifadhi ya Pande Game Reserve kwa ajili ya kuja kutalii kama wananchi wengine, lakini kama kiongozi wa jumuiya ya vijana nimekuja kwa ajili ya kuona kile ambacho ni utekelezaji wa ilani za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimefika, nimeona vivutio vingi sana. Tumeona miundombinu ambayo imetengenezwa ya barabara, tumeona picnic site hapa, tumeona na ile nyingine private campsite tumeiona. Kusema ukweli ni kazi kubwa ambayo inafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kusema ukweli wananchi wengi hawalikuwa wafahamu vivutio ambavyo vipo kwenye eneo letu la Mabwepande. Lakini sasa kama umoja wa vijana tunakwenda kutoa elimu na kuendelea kuwahamasisha vijana waendelee kuja kwa wingi, kwa sababu idadi imeongezeka pia, naambiwa kutokana na ile filamu ya Royal Tour imeongeza idadi kubwa ya watalii kwenye hifadhi yetu.